Karibu tena. Wakulima kutoka kaunti ya Baringo wameanza ukuzaji wa mmea wa aloe vera ili kuimarisha zaidi mapato yao ya biashara. Hatua hii inaashiria enzi mpya ya zao hilo ambalo hufanya vyema katika maeneo kame. Aidha, kaunti hiyo sasa inawahimiza wakulima kupata mafunzo ya jinsi ya kukuza mmea huu, kama anavyotueleza Dennis Otieno kwenye makala ya Kilimo Biashara juma hili.
Kwa muda mrefu sasa, mmea wa aloe vera umetumika pakubwa kama mitishamba kuponya magonjwa mbalimbali kwa wanadamu na mifugo. Lakini dhana hii huenda ikabadilika huku wakulima wakichunguza upande wa kibiashara wa kulima zao hilo. Katika kijiji cha Ikweta kilichoko Mogocho, kaunti ya Baringo, wafanyakazi wanashughulika kutunza miche ya aloe vera katika kitalu hiki. Raymond Binot ni miongoni mwa wakulima wanaoongoza mradi wa kukuza mmea huu.
So we want to produce enough seedling or resource stock for our farmers so that they plant in their farmers and encourage them to take this one now as another agricultural activity in Baringo.
Aloe vera ni mmea unaofanana na ule wa dungu sikakati ambao hustahimili hali ya ukame. Baringo inajulikana kati ya maeneo kame nchini na ina hali nzuri ya hewa ili kusaidia ukuaji wa mmea huu.
We have so many species of the aloe. And you know, aloe has many uses, both pharmaceutical, but the industrial one that is harvested, that is giving us an opportunity now to farm it and have it domesticated in a better way, would help this aloe be sustained.
Kupitia unyunyiziaji maji, mradi huu umewezesha kusambaza zaidi ya miche milioni 50, wakulima kaunti ya Baringo wakipewa kandarasi kupanda mmea huu. Aloe vera huchukua takriban miezi 18 hadi 24 kukomaa. Mtu anaweza kuvuna mimea ya aloe mara 4 kwa mwaka.
1 acre will be planting around 4,900 up to 5,000 plants per acre. And from there, we expect a good harvest by farmer. On average, we have done that one leaf can give us around 6 meals.
Wakulima wa aloe vera wa Baringo sasa wanaweza kuingia katika masoko mapya na hivyo kukuza uchumi wa ndani.
But now with this factory that has come in, we are encouraging our farmers to grow commercially the aloe vera because we already have a ready market. As we speak now, there are many people who are buying aloe vera, and sometimes they buy from the wild. We don't encourage this because we want to retain the natural aloe vera in the wild.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.